Kawaida nimekuletea habari nyingine na story nzuri sana yenye kushtusha, yenye kufurahisha wenzangu wa K Music. Najua habari kama hii ya mkopo naitambua, ila anakuja kwako kujuza. King Kiba ni msanii mkubwa ulimwengu mzima, anajulikana Amerika, Europe pia. Kama ni yoyote ule mshabiki wa King Music au mshabiki wa Team Kiba, wewe lazima utaamini kuwa King Kiba ni msanii mkubwa kabisa ulimwengu mzima. Haya, na kama ushaamini kitu kama hicho, hakuna shida. Twende kwenye pointi nyingine. Alikiba ni msanii mwaka wa 2020 amehusishwa na wasanii wengi sana kwenye kolabo. Unajua kama ukihusishwa sana kwenye kolabo, wewe ni mtu mkubwa, ndio maana wamekuhusisha kwenye kolabo. Twende kwa kitu kingine tena. Alikiba mwaka huu tena wa 2020 amefungua na kolabo yake na Otile Brown vile vile, yani inamaanisha kuwa yeye ni msanii mkubwa sana ulimwenguni na anayo nguvu na watu wanaiona nguvu yake. So kitu kama hicho nilikuwa napenda nikujuze. Na kuna vitu vingine sana tu vinamwonyesha huyu jamaa akihusishwa kwenye kolabo huwa naye ana nguvu yake pia, kama vile gisi Diamond anavyofanya anahusisha watu, kwa maana ana appreciate wale watu kuwa kama kweli wanayo nguvu ya kuwapushi na kumpushi ajulikane. Ndio vile vile kama vile Alikiba naye au watu wanaomhusisha kwenye collab ni sasa vile ana nanili ya anajua shanipata Team Kiba. Yeah, yeah baba. Okay, kama kawaida, kama kawa, cha kufanya hapo ni kusubscribe Team Kiba, na hata kama wewe ni mwenye unayopenda muziki mzuri tu we subscribe kama unapenda muziki mzuri, timu zote we subscribe, ila mambo ni yente yente. Kitu kama hicho nimekuambia ndo kitu chilipo, na hadi hivi kitabaki kuwa hadi King atoke duniani. Ye baba, na sio sasa hivi. Asante sana. Cha kufanya hapo ni kusubscribe kwenye account hii ili upate details nyingi za King Music na za wengi tu, wasanii wengi wengi, lakini zaidi sana za King Music, na habari zote za King Music utazipata hapa bila shida. Subscribe, share, like na comment. Tutaonana baadaye kwenye habari nyingine zijazo hivi karibuni. Asante.